Afadhali kijijini, adha zote hizi hamna.
Eti.
Ndiyo tuna matatizo yetu, lakini
Lakini nini mama, afadhali huku mjini kuliko kule kijijini, hakuna chochote wala lolote.
Asna, hapa mnaishi kama mchwa kwenye kichuguu. Hebu tazama chumba hiki, nyumbani hapa ni kizimba cha kuku. Asna, unapanga kujibana humu ndani hadi lini? Wewe cheka tu.
Wacha mimi nicheke. Hii servant quarter inanitosha. Wajua kodi ya nyumba hii ni sawa na kodi ya nyumba ingine yenye vyumba viwili pahali kwingine. Na masomo yote hii ni mimi nirudi kule kijijini. Ha, mtashangaa.
Asna, msafiri kafiri angawa tajiri.
Afadhali umaskini huu kuliko kule kijijini kwenye umaskini wenyewe.
Kumbuka maskini mtu kwao, ugeni si kitu kizuri. Si afadhali hayo kuliko haya anayofanya udhia.
Mama, mimi nitafuatana nayo pacha kwa pacha kama mbwa na msasi hadi niangushe windo.
Mwanangu, wakati mwingine muwindaji huwa mwindo. Hata huko kijijini wanaishi watu na hawazipitii dhiki kama hizi mnazozipitia hapa. Maisha ni mshumaa usomkesha.
Mama, mngeyafuata hayo hamngetupa sisi elimu. Haya basi, elimu yote hii mliotupa ni ya nini? Maisha ni kujaribu. Mimi, watu kama mimi tunashika chochote na popote, alimradi tupate kusalimika.
Salama gani huo na dhiki hizi zote? Mwenyewe hebu tazama ulivyokonda kama ng'onda. Mtoto hutulii, daima uko mbioni. Pamoja na unyonge wangu mikononi mwangu ulionyesha afya. Japo ulikula mchicha wa kuchemshwa kwa chumvi, angalau zilikupa siha na sura.
Mama, uelewe, hizo zilikuwa zama hizo, yani zilizopendwa. Sura ya leo ni hii. Wengi wanatamani kuwa hivi lakini wameshindwa.
Siku hizi muwajinga kweli, mwajifanya vifyefi, eti ndiko kupendeza, njaa tupu.
Mama, yani ninapotoka kule nje hakuna juae ninapoishi. Wengi wanafikiria nimetoka kwenye mji wa kifahari.
Kama basi huko ndiko kupendeza basi niletee mtu akanulia leso.
Leso ndakunulia mimi mwenyewe.
Sitaki yako, nataka ya mume wa mwanangu.
Bunju anakununulia.
Ya Bunju itoshi
Sema tu Bunju mkono birika.
hata kidogo.
Hiyo.
Huelewi wewe. Mgala muue na haki yake umpe.
Haya basi, karibu uji.
Asante mwanangu.
Ati ulikuwa unasema ati sielewi?
Yeah, huelewi
Naelewa tena vizuri sana.
hata kidogo. Bunju ashaniulia leso yake nikaivaa hadi ikazeeka. Hii ina maana gani? Gari ikienda kwa gia fulani inampasa mtu aibadilishe. Bore itakuwa inapiga resi tu.
Sikujua tuna mtaalamu wa magari.
Ha, usicheze na akili zangu hizi. Nikusoma sikusoma vizuri. Nilifika darasa la 7.